Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka katika neema kama hino. Alhamdulillah, ni neema kubwa sana ambayo binadamu akilek neema hii, basi yeye na mnyama huwa hana tofauti. Hino ni neema kubwa leo kukutana hapa, na la kuongezea zaidi, kila siku tunapata different scholars, they want to join us, wataka kuingia kuja kutu create awareness, ambapo sisi always ndio ambao tunafaidika. Hino ni neema kubwa sana. Akitoka huyu mwingine akwambia na mimi niweke kwenye orodha. Akitoka huyu mwingine aomba aje kae na sisi hapa ili tuweze kunufaika kwa ilmu ambazo Mwenyezi Mungu aliwaruzuku. Leo tuko na mgeni wetu na si mwingine ni Sheikh Abduswamad Noor. Kujuana kwake mambo ya miujiza. Sisi twaswali pamoja msikiti wa Kiziwi Chuda, lakini ni ile salamu na salamu basi, hakuna la zaidi. Mpaka nilipojulishwa na jirani yangu kama kumbe kuna mtu ambaye ni gold mine pale mtaani kwetu sisi. Mimi napishana naye nenda nikirudi hivi. Leo alhamdulillah tuko naye hapa sisi, insha Allah, bila ya kupoteza wakati atapata nafasi na yeye kutumwagia yale ambayo yuko nayo. Lakini kawaida yetu hatuwezi kumkaribisha yeye, lazima tumpe motisha wetu, aone stand yetu sisi, msimamo wetu uko wapi. Kila ajaye hapa lazima aone motisha wetu. Haya ndio ambayo yanawa attract wao kuja kujua kama watoto wanafunzi wa hapa Old Town tuko na msimamo gani sisi. Bila ya kupoteza wakati, mnaelewa mimi naelekea wapi. Slogan yetu tumkaribishe nayo, imchangamshe, alilonalo lolote alitapike leo hapa. Tuko tayari nafikiri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Ujumbe ashaupata, ashachangamka ndani hapa. Alikuwa kidogo sauti yake yazungumza pole pole, lakini ujumbe ameupata sasa hivi insha Allah.
Here I am, ready to deliver.
Mashaallah, mashaallah. Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Ali amenisifu kama ni gold mine, lakini sijui kama ni gold mine ama ni silver mine ama ni diamond mine. Labda katika kunisikiliza ndo tutaweza kujua niko katika level gani. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalamu wassalatu ala ashrafil mursalin. Kuna aya moja nitajaribu kuisoma ambayo inapatikana katika Suratul Fajr. Naipenda sana hii aya na nimeitumia sana katika research zangu.
Hii ni katika aya za mwisho kabisa katika Suratul Fajri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nas, ya ayyatu nafsul mutmainna, nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Naam, Babu Ali aliponi, kwanza kabla sijazungumza kuhusu kile ambacho nilikuwa nataka kuzungumza, nataka kutoa samahani kwamba wiki iliyopita mlikuwa mnanitarajia, lakini sikuweza kuja kwa dharura ambayo ilikuwa nje ya uwezo wangu. Lakini nashukuru vile vile mmehudhuria, alhamdulillah rabbil alamin. Leo najua wengi wenu ni mashabiki wakubwa wa Longalonga na shairi la Nuhu Bakari na vitu vingine, lakini mmeacha yote hayo ili kuja kunisikiliza. Babu Ali aliponi approach baada ya kuwa introduced, aliniambia kwamba anataka nije nihudhurie nipate kuwapatia nasaha. Swali ya kwanza niliyomuuliza ni audience, naja kuzungumza na kina nani? Na akaniambia watu tofauti tofauti, watu wengine ni wazima, wengine ni graduates, wengine wako class 8, wengine wako class form 4. Kaambia, he, topic gani wataka nizungumze ambayo itakuwa ni mwafaka? Akaniambia wewe angalia. Kaambia basi nipe 5 minutes. Baada ya 5 minutes nikampelekea topic tatu. Ya kwanza, being a winner. Na nafikiri hii kulingana na hii audience ambayo naiona hapa ingekuwa aula zaidi kuliko ile uliochagua wewe Babu Ali. Inshallah tutakuja siku nyingine tuzungumze kuhusu how to become a winner. Topic ya pili nilompatia ni mimi siku zote huita triple P. Patience, perseverance, pays. Yaani ukiwa na subra na ukiwa na uvumilivu basi malipo yake ni makubwa. Nafikiri tumeelewana hapo. Patience and perseverance pays. Kwa hiyo kila ukiwa na subra katika challenges ambazo tunazozipata katika maisha yetu, kila ukiwa na uvumilivu katika mambo tunayopata, obstacles, challenges, setbacks, mara nyingi sana malipo yake huwa ni makubwa. Nilimpa hiyo kama topic ya tatu. Ya pili. Topic ya tatu niliyompatia ni hii ambayo ameniomba nizungumze kuhusu being a role model. Being a role model. Huyu role model ni nani? Nani role model? Kwa hivyo hiyo ndio nitakayozungumza nayo na nitai approach katika angle mbili. Nitai approach kidini na nitai approach kisaikolojia. Sasa kabla sijaanza kuzungumza kuhusu role model, nafikiri ingekuwa vizuri mimi pia nijizungumzie kuhusu mimi ni nani, ili mpate kujua natoka wapi na kwa nini nataka kuzungumzia kuhusu mambo ya psychology. Mimi ni mzaliwa hapa, nilizaliwa miaka 58 iliyopita. Naweza kuwa naonekana mdogo, lakini miaka yangu ndio hiyo, miaka 58. Nilipozaliwa nilizaliwa na upofu, sioni macho yote mawili. Lakini alhamdulillah, marehemu babangu akanipeleka hospitali nikafanyiwa operation. Jicho moja nikapoteza, lakini hili moja alhamdulillah naweza kulifanyia kazi. Nikaenda the only school ya vipofu hapa Likoni ambayo inaitwa Likoni School for the Blind. Wakati huo skuli peke yake ndio hiyo ilikuwa ikiexist na ilikuwa ni ya missionary school. Kwa hiyo mimi kwenda church siku ya Jumapili ilikuwa ni lazima. Kuimba zile nyimbo zao, kusoma ile Biblia ilikuwa ni lazima, ama sivyo nitoke skuli, na hakuna skuli nyingine. Basi organization mbalimbali za Kiislamu zikajaribu kuandika barua kwa ile shule, lakini kwa sababu ilikuwa ni shule peke yake ambayo ilikuwa ina exist, walikuwa proud, asema kama hamwezi mtoe mtoto wenu. So ikabidi nistahimili. Ndio hiyo alikuwa anawaambia, kustahimili na kuvumilia, kisha baadaye unakula mbivu. So nikastahimili mpaka nikamaliza class cha 7. Alhamdulillah nilipasi vizuri. Nikaenda Thika School for the Blind. Kule pia nilikaa miaka 6. Nilipomaliza Nilikuwa mwanafunzi wa 72 kuchukuliwa katika Kenyatta University kwenda kufanya degree ya education. Hamu yangu ilikuwa ni kufanya law, na nilikosa na point moja tu. Nikajaribu sana kuzungumza na watu wahusika, wengine saizi ni almarhum, lakini sikufanikiwa. Kwa hivyo ikabidi nirudi pale pale. Unajua mara nyingine unakuwa na taka lako, lakini Mwenyezi Mungu naye anapanga lake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akanipangia, wewe nenda kawe mwalimu. So nikaenda nikafanya degree ya education Kenyatta University kwa miaka 3. Nilipotoka hapo serikali ikanipost pale Coast Girls kwenda kufundisha history na Islamic Religious Education. Sasa pale ndio nikaanza kuchangamka, kwa sababu niliangalia ile manhaji, ile syllabus ya Islamic Religious Education, nikaona kwamba inajiregelea sana. Utakuta kwamba kuna muamalat form 1, kuna muamalat form 2, kuna muamalat form 2, 3, kuna muamalat form 4. Kuna Abbasid dynasty na Umayyad dynasty form 1, 2, 3, 4. Kuna salat form 1, 2, 3, 4. Kasema hapana. Mimi nikaigeuza ile syllabus, nikachukua topic ya kwanza kama swala kutoka ya ile form 1 mpaka form 4, naipiga yote. Tunamaliza. Tunaingia muamalat yote. Na alhamdulillah huo mwaka Coast Girls ilikuwa number 1 katika nchi, katika IRE.
Takbir!
Basi baada ya kufanya hivyo, alhamdulillah nikapata scholarship ya kwenda Nigeria kwenda kusoma Islamic Religious Education. Lakini nilipofika kule nikasema hapana, wacha nichukue ilmu nafs ambayo ni psychology. Na by the way, nilipopata hii admission kule Nigeria, headmistress wa Coast Girls alikataa kunirelease kwa sababu ya zile results nzuri ambazo nilikuwa nimempatia. Lakini mimi nikamwambia ndo naitwa naenda, kwa sababu tayari ilikuwa nishakuwa focused, nishajua what I want and therefore I went. So nikaenda nikafanya masters yangu kule kwa miaka 2. Niliporudi nikafanya kazi Mikindani Teachers Training College kwa miaka 12. Pale nilianza kama tutor, nikapanda polepole, dean of students, deputy principal. By the time nikimaliza pale nilikuwa principal wa ile college. Alhamdulillah. Basi Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Maanake baada ya hapo nilikuja huu msikiti wa Mandhry. Nilikuwa ni sikualikwa harusi rasmi, lakini nilimpa kakaangu company kuja hapa katika harusi. Nilipokuja hapa katika harusi ile ambayo naweza kusema nilikuwa ni gate crasher, nikapata gate crasher mwingine ambaye yeye pia tulikuwa naye kule Nigeria, lakini anafanya kazi Zanzibar. Basi katika ile hali ya kukutana, baada ya kuwa tumepezana miaka mingi, akaniambia unajua tunataka mtu kama wewe kule Zanzibar. Naambia ala, Zanzibar kuna nini? Kuna university inaitwa Abdurrahman As-Sumait University. Ala, na wewe ondoka lini kwenda Zanzibar? Kesho. Kwa hivyo hiyo usiku mimi sikulala. Mimi na ahli yangu tukaandika CV, tukaandika barua, tukampelekea asubuhi kabla kwenda zake Zanzibar. Na hiyo ndio ikawa sababu ya sisi kurelocate Zanzibar kwa miaka 10 na karibu miaka takriban miaka 10. Kwa hivyo nikafanya kazi Zanzibar kule nikifundisha ilmu nafs, psychology. Na kule pia alhamdulillah nikapanda mpaka nikawa head of department wa education katika ile university. Lakini mwisho mwisho Magufuli akatutilia kufuli katika expatriates, akawa hataki tena expatriates kama sisi, kwa hivyo tukatolewa. Lakini alhamdulillah niliporudi tu Kenya nikapata offer ya kwenda kufungua skuli, an international school Yemen. Kila ninayemwambia hii story ya kwamba nilikuwa Yemen anasema, wewe ulikwenda kwenye nchi ya vita? Naambia ndio. Lakini kule ambapo tulikuwa tuko hata sauti ya gani ulikuwa husikii. Sauti ya bunduki unasikia only wakati bwana harusi anakwenda kuchukua mke wake. Na hiyo ndio tradition yao. Ta, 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 kumbe bwana harusi ndo anaingia pale. Na alhamdulillah niliporudi kutoka Yemen, nikamjoin mke wangu Malindi kule, nikapata wafadhili wengine, tuka join forces katika kujenga shule. Kwa hivyo hivi sasa alhamdulillah, nitilieni dua ili nianzishe shule yangu kule kule Malindi. Lakini at the same time tuliporudi Mombasa kama miezi mitatu iliyopita, nilipewa offer kama center manager wa Islamic University of Kenya ambayo iko pale Musis Mohammed.
Hiyo tutakuja kwa baadaye katika kumaliza lecture yangu kuhusu hizi university mbili ambazo nataka tuzungumze, ya Umma University na Islamic University of Kenya. Sasa twende kwa mada yetu ya role model. Kwanza nataka kuzungumza kuhusu role model ni nani? Role model ni mtu ambaye tabia yake nzuri sana, mifano yake mizuri sana, kufanikiwa kwake ni kuzuri sana. Kwa hivyo kila mtu ambaye anamuona mtu kama huyu anapenda kumwiga. Na mtu ambaye mimi nimemweka kama role model ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia tabia yake kutoka alipokuwa mtoto ilikuwa ni tabia nzuri. Alipokuwa akiishi na Bibi Halima, yeye akituma dukani analeta, kama ni kuchange analeta change, kama ni sukari analeta bila kuitoboa kuila. Alipokuwa akifanya biashara, Bibi Khadija alimpenda kwa sababu ya uaminifu wake na akamtaka pia amuoe. Alipopewa jukumu la kueneza dini ya Kiislamu, alhamdulillah rabbil alamin, aliifanya kwa ikhlas, na ndio maana mpaka leo kuna billions of people ambao wana believe in Islam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Sababu kubwa kwa sababu ni hii tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa role models wanakuwa waweza kuwa watu wengi sana, lakini yule ambaye sisi tunafaa kumuiga, yule ambaye sisi tunafaa kuchukua kama ndo mfano wetu, kigezo chetu cha kumfuata ni yeye. Sasa hapa nimekuja na kama characteristics kama 10 hivi, lakini nitajaribu kuzungumza kama 7 au 8 kwa sababu ya muda. Na zote utaziona kwamba zimefungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wanapenda kumuona yule role model. Zamani kabla sijaanza kusoma dini sana, role model wangu alikuwa the late Nelson Mandela, kwa sababu ya zile tabia zake alizokuwa nazo za uvumilivu na ustahimilivu na ukakamavu wa kuhakikisha ya kwamba wa South Africa wamepata uhuru. Hatiwa ndani, alipotoka ndani akawa rais, lakini alikuwa rais kwa hatamu ngapi? Mmoja peke yake. Ukilinganisha na marais wengine, yeye hakutaka kuwa rais mpaka kufa. Hatamu moja, madamu ashaikomboa South Africa, khalas. Kwa hivyo tabia yake ni kigezo kizuri sana ambacho watu wengi sana wanapenda kukitumia. Kitu cha pili kuhusu role model ni mtu ambaye anaathiri watu wengine, kwa sababu vile tunavyomuona anavyoamiliana na watu, vile tunavyomuona anavyotangamana na watu, vile tunavyomuona anavyo conduct himself, anatuathiri ili tupate kumwiga. Jambo la tatu ni kwamba role model kawaida huwa ni mtu ambaye ana nuru. Sasa ile nuru yake ni kama beacon of light ambayo inatufanya sisi kumfuata kulingana na ile tabia zake na vile anavyojichukulia. Jambo la nne ni kwamba role models wote wanakuwa admired, wanapendwa, wanasikilizwa, wanafuatwa, na ndivyo ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuacha wafuasi wengi sana na bado wakaendelea kuipeleka dini kutoka pale ilipoanza Maka na Madina mpaka ikatufikia sisi huko na kila mahali. Nilipokwenda Haji nilijua kweli dini imesambaa ulimwengu mzima. Maana unakuta watu kutoka Indonesia, watu kutoka Amerika, watu kutoka Japan, watu kutoka Afrika nzima wako wa pale. Kwa hivyo watu milioni 2, milioni 3 wanaokwenda pale kuhiji, ina maana ya kwamba wametoka ulimwengu mzima, ina maana kwamba dini imesambaa kwa sababu ya hii admiration ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo kwa hawa watu. Kitu kingine about role model ni kwamba ni watu ambao wana portray positive attitude. Wao wanaonyesha positive attitude towards everything. They are not challenged by obstacles. They look up as obstacles as vitu ambavyo wanafaa kuvifuata ili wapate kusuluhisha mambo. Jambo lingine ambayo role model wako nazo Ni hii characteristic ambayo inaitwa empathy. Empathy is not the same as sympathy. Kwa mfano leo nipate shida, nimwambie Babu Ali bwana, leo mimi nimefiliwa kadhaa kadhaa na nini na nini, I'm sorry, hiyo ni sympathy. Lakini Babu Ali akilia na mimi, if Babu Ali puts himself in my shoes, tukalia pamoja, that is empathy. Sasa role models wengi sana huwa wana empathize na ile situation ambayo wewe uko, anaingia katika ile himaya ambayo wewe uko. Wewe ukiwa sad na yeye anakuwa sad, wewe ukiwa sorrowful na yeye pia anakuwa sorrowful. Ndo hiyo ambayo ni characteristic muhimu sana ambayo role models wanafaa kuwa nayo. Kitu kingine ni kwamba watu wengi sana, especially watoto vijana kama nyinyi, wanapenda sana kujiassociate na role models watu wazima. Hiyo ni sawa, kwa sababu watu wazima wamekula chumvi nyingi, wamepitia mambo mengi, wamekuwa na ujuzi mwingi. Kwa hiyo mara nyingi sana role models ni watu wazima, watu wenye busara, watu ambao wameisha kwa muda mrefu. Lakini role model anaweza kuwa member of the family, role model anaweza kuwa mwalimu, role model anaweza kuwa hata youth among you pia, ambaye tabia zake ni nzuri na zinapendeza. Sasa kitu kingine ambacho nataka kuzungumza hapa katika details ni kwamba role model ni mtu ambaye yuko morally upright. Yani morally upright ni kwamba ni mtu ambaye anajua kutofautisha kati ya kitu kibaya na kitu kizuri, anaweza kudistinguish between right and wrong. Sasa hii moral development haiji overnight, inachukua muda. Kama vile mtoto akishazaliwa anachukua muda atambae, anachukua muda atembee, anachukua muda akimbie, inachukua muda a climb up and down. The same way with moral development. Moral development ni vile vile kama inavyokwenda katika mental development. Sasa kuna psychologist mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jean Piaget. Yeye alichukulia hii mental development katika stages 4. Na kabla sijaingia katika huyu Jean Piaget, kuna hadithi moja ambayo si sahihi, lakini inatumika sana katika kulinganisha watu wa psychologists wanavyosema na watu wa nini katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba 7 7 7. Miaka 7 ya kwanza cheza na mtoto, miaka 7 mingine mpaka anapofika 14 muongoze yule mtoto, mfundishe, na miaka 7 mingine mpaka atakapofika 21 mguide yule mtoto. Kwa hivyo cheza naye, mfundishe, muongoze. Lakini hii hadithi si sahihi. Lakini ukiangalia hawa psychologists ni kama pia walikuwa wanaangalia hizi hadithi, kwa sababu wameangalia pia ile mental development ya yule mtu, wakakuta kwamba kuanzia miaka 7 kuendelea juu ile akili ya mtoto huwa kidogo ishaanza kukomaa, kwa hivyo anaweza kuanza kufundishwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Waanzeni kuwafundisha watoto wenu swala kuanzia miaka mingapi? 7. Ikifika miaka 10 chapa, lakini sio kichapa cha kumuumiza, eh? Chapa tu ya kuonyesha kwamba una hasira na yeye kwamba hakufanya hivi. Sasa tuingie katika huyu Jean Piaget ambaye alikuwa ni psychologist kutoka Switzerland, ambaye aligawanya mental development ya binadamu katika stage 4. Stage ya kwanza anaita sensory motor stage, ambayo hii ni kati ya miaka 0 mpaka miaka 2. Pale mtoto anapozaliwa mpaka anapofika miaka 2, hiyo inaitwa sensory motor stage. Kwa nini akaita sensory motor stage? Kwa sababu ya vitu vitatu. Jambo la kwanza ni kwamba mtoto anajaribu kujifundisha ulimwengu kwa kutumia senses na movements. Tuna senses ngapi sisi? How many senses do we have? 5. Ya kwanza sight, macho. Ya pili smell. Ya tatu taste. Ya nne touch. Ya tano kusikia, si ndio? Sasa mtoto kwa mfano apate kitu, Jambo la kwanza, kwa mfano ameona kitu pale kiko pale, atakuwa tayari ashatumia sense of what? Sense of sight. Ndivyo ama sivyo? Atakitambalia kile kitu, then atakishika. Hiyo ni sense of touch. Mara nyingi sana mtoto wa 0 mpaka 2 years, jambo la kwanza atakaposhika kitu atakifanya nini? Atakitia mdomoni. Sense of what? Sense of taste. Akiona hichi kitu hakiproduce chochote, hakina maji, hakina maziwa, hakina juice, maanake wao ndio kitu ambacho anaweza kula wakati ule, atajaribu kukishekisheke ili apate nini? Kusikia nini? Sauti. Sense of what? Hearing. Ah, hiki hakitoi sauti, hebu nikinuse kama kinatoa harufu. Sense of what? Smell. Kwa hivyo mtoto anatumia senses zake tano na movement, ndio maana ikaitwa sensory motor stage. Jambo la pili katika hii sensory motor stage ni kwamba mtoto mara nyingi sana anatumia basic actions katika kulearn, kusuck, kunyonya na kugrasp, kushika. Hizo ndio vitu viwili ambazo wanapenda sana kuvitumia. Na jambo la tatu katika hii sensory motor stage ni ile inaitwa object permanence. Akifika mtoto miaka 7 anajua kwamba vitu mara nyingine vinapotea lakini vinarudi. Katika miezi ya kwanza mpaka mwezi 7, mama akienda kazini ama akitoka amekwenda jikoni ama ametoka amekwenda chumbani pale, mtoto atalia. Lakini kuanzia miaka 7 ashazoea, mama atakwenda jikoni kisha atafanya nini? Atarudi. Mama kwenda kazini lakini atafanya nini? Atarudi. Mama amekwenda chooni lakini atafanya nini? Atarudi. Hii inaweza kuanzia miezi 7 hadi miezi 10. Kwa hivyo kuanzia 0 to 2 years ile ndio operation ambayo mtoto anafaa kujua, na ni muhimu sana sisi tupate kujua kwa sababu ya ile moral development, kwa sababu mtoto wakati huo mwanzo mwanzo utaambia la, usishike, ama unampongeza, lakini hajajua bado kudistinguish between right and wrong. Tukiingia katika stage ya pili ambayo inaitwa pre-operational stage, hii nao pia nitazungumzia vitu vitatu. Hii stage hii ni kati ya miaka 2 hadi miaka 7. Jambo la kwanza ambalo mtoto anaweza kufanya ni kwamba anafikiria kutumia representation, symbols. Kwa hivyo mtoto anaweza kuchukua kiatu cha babake akakifanya gari ile cha nyanya nyanya, kiatu hicho, lakini kwake ni nini? Ni gari. Mtoto wa kike aweza kuchukua chochote kile cha mamake akakifanya kile ndo mtoto, kile kikapigwa, kikaogeshwa, kikalishwa, kikalazwa. Kwa sababu nini? Ile ni symbolic kwamba huyu ni mtoto. Vile vile anavyofanyiwa yeye akiwa mtoto, sasa naye anakwenda kumfanyia yule kile kiumbe chingine ambacho ni non living thing. Kwa hivyo pale wanakuwa very wanatumia symbols. Kitu cha pili ambacho wanafanya ni kwamba watoto wakati huo wanakuwa very egocentric, very selfish. They only think about themselves. Na hataki kitu chake kuchukuliwa na mtu mwingine. Chake ni chake na chako pia ni nini? Ni chake. Sasa wewe nenda nyumbani kati ya miaka 2 mpaka miaka 7 uombe viatu vya Babu Ali kwenda msikitini, utavuliwa. Na ndio maana katika kadi za harusi watoto tunawapenda, lakini msije nao. Manake pale pale za kupata mama amevaa nguo, mwanamke mwingine amevaa nguo kama ya mamake, atakuvua. Hii nguo ya mamangu ivue, hii ivue. Kwa nini ukaivaa? Kwa sababu they are operating at egocentric level. They are very very selfish. Very. Ndio maana tunasema katika harusi watoto tunawapenda, lakini usije nao. Kitu kingine katika pre-operational stage ni kwamba wakati huu washaanza kuimprove katika language. Kwa hivyo kati ya miaka 2 mpaka miaka 7 mtoto anaweza kujiexpress, anaweza ku construct sentences, anaweza kusema hiki na wapo. Mwanzo mwanzo ilikuwa ja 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 ba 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 da, lakini ikifika miaka 2 hadi 7 anaweza kujiexpress na anaweza kusema kitu gani ambacho anataka. Twende katika stage ya tatu na muhimu zaidi hii sasa. Hii inaitwa concrete operational stage ambayo ni miaka 7 hadi miaka 11. Sasa hapa mtoto akili yake ishaanza kukomaa, na ndio maana tunasema afundishwe kuswali, na ikifika miaka 10 afanye nini? Achapwe. Sasa jambo la kwanza Ni kwamba wanaanza ku think logically, wanaanza kupima maneno. Hili jambo si sawa, nitaliacha. Kama vile nilivyokuwa nimekatazwa hapo awali, hili jambo inaonekana si sawa. Kwa hivyo wanaanza kuthink logically kwa kupima yale mambo, na ndio maana hapo sasa ndio moral development inaanza. Jambo la pili ni kwamba wanaweza kufanya what is called the conservation. Conservation ni kwamba mtoto wa miaka 2 hadi miaka 7 akienda wakati wa Eid, ukimpatia coins na paper money atachukua ipi? Kwa nini? Kwa sababu according to him coins ina value zaidi. Thank you very much. Coins ina value zaidi kuliko nini? Kuliko ile paper money. Mtoto huyo huyo nenda naye dukani, niseme umekwenda nao watoto wawili, umenunua soda chupa moja, moja imetiwa kwenye glasi na nusu imetiwa kwenye chupa. Yule mtoto atataka ipi? Kwa nini? Kwa sababu according to him ile ya chupa ni nyingi zaidi kuliko ya glass. Lakini ikifika miaka 7 hadi 11 ana appreciate, anasema zote ni sawa, whether ni paper money, whether ni coins. Mtoto huyu huyu uchukue unga kwa mfano, nakupa mfano tu, moja umefanya donge na moja umeroll kama chapati. Mtoto ambaye hajafika umri huu atasema ile ambayo imekuwa rolled ni nyingi zaidi kuliko hili ambalo bado ni donge. Lakini mtoto wa miaka 7 hadi 11 anajua hapa zote ni sawa, moja ni donge na moja imechukuliwa ile ile donge likafanywa nini, likawa rolled out. Kwa hivyo hapo ile moral development inaanza na inajulikana kwamba sasa ukianza kumpatia rules, ukianza kumpatia regulations, ukianza kumpatia sheria, ukianza kumwongoza, ataweza kufahamu zaidi, kwa sababu mental development yake imefanya nini, imeshaanza kukomaa. Tuje katika stage ya tatu ya mwisho, sorry, ambayo inaitwa formal operational stage. Hii ni stage ambayo wengi wenu muko katika hiyo stage. Hapa nitazungumza vitu vitatu. Jambo la kwanza ni kwamba yule mtoto sasa anaweza kuhypothesize, anaweza kufikiria vitu ambavyo huwezi kuviona, vitu ambavyo huwezi kuvishika, yani ni abstract things, lakini unaweza kuviunderstand. Kwa mfano, kifo. Mtoto wa miaka 7 hadi 11 haelewi kifo ni nini. Baba yu wapi? Baba nkwenda kwa Mungu. Nyanya wapi? Nyanya nkwenda kwa Mungu. Huwezi kumwambia amekufa, maanake kufa ndo nini? Kufa nkulala. Lakini mtoto wa miaka 12 hadi 19 anaelewa kifo ni kitu gani. Kwa hiyo moral development yake pia imepanda kiasi fulani ya kwamba anaweza sasa kujua hichi ni sawa na hichi si sawa, mimi nafaa kuacha. Mtoto wa miaka hii pia anaweza kuelewa maana ya penzi na maana ya kuchukia, love and hate, anaweza kuelewa kwa sababu hapa akili yake ishakuwa kamilifu almost. Jambo la pili katika stage hii ni kwamba huyu mtoto anaweza ku think deductively. Deductively means kwamba yule mtoto anaweza kuchukua general issues akaenda kwa specific issues. Kwa mfano general issues, wanasiasa wote matajiri, hiyo ni general, sio? Haya, twende kwa spika wa bunge Wetangula, mwanasiasa si mwanasiasa? Kwa hivyo ni tajiri. Twende kwa Gavana Abdulswamad, mwanasiasa, ni tajiri si tajiri? Ni tajiri. Kwa hivyo anaweza kufikiria kwamba okay, hii general naweza pia kuispecify. The opposite of inductive. Inductive ni kwamba specific to general. Mathalan, mtu aseme kwamba Wakikuyu, mseme Kamau ni hard working, Njoroge pia ni hard working. Hao ni watu wawili specific, sio hawa? Lakini wote wanatoka katika kabila gani? Wakikuyu. Kwa hivyo Wakikuyu wote ni hard working. Sasa hiyo ni inductive ambayo iko katika stage ya 7 to 11.
Lakini deductive ni stage ya 12 to 19 years. Kwa hivyo wakati ule akili yake itakuwa imeshakomaa, na hii ni very important for any role model kuelewa kwamba sasa mtoto amefika mahali ambapo tunaweza kumguide, tunaweza nao kumpatia sheria. Hata hawa walimu ambao wanatunga vitabu vya syllabus katika shule wanajua kwamba kuanzia class 3 primary mpaka class 3 masomo ambayo wanafaa kufundishwa watoto ni kulingana na uwezo na ability yao ya mental development, so that kila tukipanda juu masomo yanakuwa nini, yanazidi kuwa magumu, kwa sababu akili ya yule mwanadamu wakati ule itakuwa tayari ishakuwa nzuri zaidi. Kabla sijakwenda katika nio yangu ya pili, ya tatu, ni kwamba nafsi ya mwanadamu kuna wengine wanasema imegawanyika katika mara 7 na wengine wanasema imegawanyika katika mara 3. Mimi nitazichukua zile tatu: nafsul amara bisu, nafsul lawama na nafsul mutmainna. Hii iko katika nini? Katika Quran, sio? Nafsul amara ni nafsi gani? Ya yule mtu ambaye anapenda kutenda maovu bila kujali. Ni kama vile mtoto mdogo akitaka kunyonya, hataki kujua mama ni mgonjwa, mama yuwapika, mama yuko kwenye simu, kwenye social media, mama amelala, yeye anataka kufanya nini? Kunyonya, kwa sababu wakati ule mtoto ana operate at nafsul amara bisu. Then kuna nafsul lawama, unafanya kile kitendo, lakini kisha unafanya nini? Unajilaumu, why did I do it? Unaanza kuregret, unaanza kujutia, unaanza kuzingatia, I shouldn't have done this. Sasa unaregelea, unajaribu kujitia, kisha unakwenda katika nafsul mutmainna, ambayo nafsul mutmainna ni ile nafsi ambayo inafuata sheria kikamilifu bila kuuliza. Rules and regulations zinakuwa followed, zinakuwa abided by without question. Sasa psychologist mmoja anaitwa Sigmund Freud. Huyu Sigmund Freud alikuwa ni mjuu na kazi yake kubwa sana ilikuwa ni kuinterpret dreams. Sasa yeye, wajua hawa juu, na mtakubaliana na mimi ni kwamba wameisoma Quran, wanaijua Quran inside out. Mara nyingine some of them wanajua hata Quran kushinda sisi ambao tumezaliwa katika Uislamu. Huyu bwana alifanya research yake akaigawanya nafsi mara tatu: id, ego and super ego. Id according to him ni ile nafsi ambayo inataka kufanya madhambi, inataka kufanya maasia, inataka kujisatisfy needs zake irregardless of the situation, irregardless of the circumstances. Haitaki kujua. Maadamu mimi nimesatisfy ninio satisfaction zangu, khalas, that's what matters. Hiyo ni id. Na kuna watu ambao wako katika, wana operate katika id level mpaka leo, watu wazima, lakini hataki kujua hili ni sawa mimi, as long as yeye he is happy with what he has done, that is all that matters. Then kuna ego. Ego ni mtu ambaye ana blame, anafanya kile jambo lakini kisha anajilaumu, now why did I do it? Ashafanya ile jambo lakini ana regret, shouldn't have done that. Then kuna super ego, ndo huyo nafsul mutmainna. Hii pia imefanywa research na yule mtu ambaye anaitwa Sigmund Freud, nafsul lawama. Naam, twende kwa nukta nyingine ya mtu ambaye ni role model. Mtu wa role model ni mtu confident, ni mtu ambaye anajiamini kwamba hiki kitendo ambacho mimi nakifanya ni kitendo kiko sawa. Live it, love it or leave it, take it or leave it. Na confidence inabuildiwa na kitu gani? Confidence inabuildiwa baada ya kufanya lile jambo kwa mara nyingi, mpaka sasa ukawa na ujuzi nalo, ukawa confident nalo. Mfano mwalimu, mwendeshaji ndege, rubani wa ndege, mpishi, mpaka amekuwa confident, daktari, mpaka sasa ameshajenga jina Kwamba daktari wa moyo anaenda kwa Rishadi, anaenda kwa Dr. Swale, atakupasua tu mara moja iko sawa. Daktari wa mifupa anaenda kwa Dr. Mudhuri. Nini? Kwa sababu tayari ashajenga ile confidence. Sasa mtu ambaye ni role model lazima pia yeye awe ni confident kwa lile jambo analolifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa confident, japo alikuwa na challenges, lakini aliziweka kando zile challenges, akaziface zile challenges, akaenda vitani, akaenda kuspread ashhadu an la ilaha illallah, Quran na kila kitu, kwa sababu alikuwa nini? Alikuwa confident. Kwa hivyo hiyo ni kitu kimoja very very important, lazima watu wawe na ile confidence. Siku moja, jamii nikizungumza napenda kutoa example zangu. Nilikuwa nafanya mahali kazi, na wakati huo nilikuwa mkuu wa chuo. Basi wafanyikazi wa chini wakagoma. Kwa nini waligoma? Kwa sababu ule mshahara tulikuwa tukipewa tulikuwa tunaenda kuchukua pale pale chuo, sio watu wanatulia kwenye akaunti yako alafu mwenyewe unatoa. Sasa ile payroll ilikuwa visible, kila mtu alikuwa anaona Abduswamad, pesa nyingi, huyu jamaa pia pesa nyingi, lakini mimi mpishi huko chini, mimi mkata nyasi huko chini, mimi mwosha choo huko chini. Hapana, haiwezekani. Sote tutafanya kazi, kwa nini apewe pesa nyingi na huyu apewe pesa kidogo? Wakanigomea. Nikakaa chini, nikakaa nikafikiria, nikasema okay. Nikawaita, kaita ofisini, katoka kwenye kiti changu nikaenda nikakaa na wao pale. Kaambia haya, tuelezeni. Nyi bwana mnapata pesa nyingi, sisi tunapata pesa kidogo, tunafanya kazi ngumu, pika, kukata nyasi, kuosha vyoo, kufanyaje. Kaambia hilo tu. Sasa basi mimi naomba hivi, wewe mpishi, leo nitaka uingie klasini ufundishe ile somo langu. Wewe mkata nyasi, nitaka uingie klasini ufundishe somo la mwalimu fulani. Wewe mwosha choo, nitaka uingie klasini ufundishe somo kadhaa. Hiyo lakini haiwezekani. Naambia kwa nini haiwezekani? Kwa sababu kila mtu ana kiwango chake cha elimu. Naambia ndio hapo sasa. Kwa vile kila mtu ana kiwango chake cha elimu, pia ana kiwango chake cha kazi na kiwango chake cha kupata. Basi tukapatana pale na alhamdulillah wakarudi kazini, na hata sikuwa inform board kwamba wale non-teaching staff walikuwa wamekwenda mgomo. Siku nyingine ilikuwa na head of school, mwalimu wangu akaja akatukana. Alipotukana mimi nikamwambia yule mwanafunzi apologize, akakataa. Nikamwambia okay, wewe umekataa, utaenda nyumbani. Pia akakataa. Nikamfuata mwenye shule, nikamwambia huyu mwanafunzi aende nyumbani ama unanikatia tikiti ya kurudi zangu Kenya. Kwa sababu nini? Niko confident kwamba lile jambo ambalo ninalifanya ni la sawa, la hakika. Leo amemtukana mwalimu, kesho atakuja kumtukana nani? Atakuja kunitusi mimi. Kwa hivyo role model lazima wawe confident wa lile jambo ambalo wanalifanya ili wapate kusucceed. Sasa kidogo nitaenda haraka haraka, baadaye naona muda unaniacha unanipatia mgongo. Kitu kingine ambacho role models lazima wawe nacho ni hard working. Lazima wawe hard workers. Hii inapiga kote kote, kwa yule ambaye anamwangalia yule role model na kwa nyinyi wanafunzi ambao na wale, yani wale role models na nyinyi wanafunzi ambao mnamfuata yule role model. Hii hard working ni kiungo muhimu sana katika kusucceed. For you to succeed lazima uwe hard working, usacrifice, uhakikishe kwamba kila kitu ninachokifanya kiko focused. Ni target yangu ni hii. Target yangu mimi ni kupata A, na nitahakikisha nimefanya juhudi yoyote ile ambayo inatakikana ili nipate nini? A. Wewe kama role model unataka kuhakikisha kwamba wanafunzi wako na watu wako ambao unawaguide wameenda katika mwendo wa sawasawa. Kwa hivyo lazima usacrifice time yako, effort yako na kila kitu. Na hapa mtu ambaye hapa nataka kumpongeza, kumpa kongole ni Babu Ali. Babu Ali, mashaallah, ni mtu ambaye ni very hardworking katika kuhakikisha kwamba nyinyi na mujtama hapa mmekwenda njia ya kisawasawa. Juhudi yake Allah ndiye atakayemlipa.
Ni amefanya, amesacrifice. Yaani kila mahali unapokwenda unaangalia YouTube, unaangalia katika clips zake, unaona kwamba kila Ijumaa mashallah kuna kundi hapa linakuja, kuna mtu hapa anakuja kuzungumza na watu ili nini? Malengo ya wale wanafunzi pia yapate kutimia, malengo ya wale mujtama hapa yapate kutimia. Ni kitu kikubwa sana, ni jukumu kubwa, si rahisi. I can tell you for sure, you can take it to the bank. It's not easy. Because ameacha mambo mangapi? Ameacha majukumu yake mangapi? Ana sacrifice kuhakikisha kwamba kila Ijumaa hapa kuna muhadhara ili nyinyi mpate kupata kitu kimoja kizuri zaidi. Kwa hivyo na nyinyi pia vile vile mumsupport. Kama vile sisi tunavyomsupport, na nyinyi vile vile mumsupport kwa kuhudhuria, kwa sababu katika kuhudhuria kwenu mtapata faida na yeye pia atapata faida, na nyinyi mtafaidika katika kupata ilmu ili mpate kuongoka maishani. Jambo lingine ni commitment. Ukishaji commit kufanya jambo, hakikisha kwamba umejitolea muhanga. Umejitolea muhanga katika kusucceed katika kulifanya lile jambo. Nilipokuwa class 7, jalla jalala. Naam, nilikuwa nazungumza kuhusu commitment. Ukishaamua kwamba mimi nataka kusucceed kwa kitu fulani, basi jitoe muhanga. Hakikisha kwamba umetia effort yako, juhudi yako, focus, target yako ili upate kuachieve lile lengo lako ambalo uko nalo. Nakumbuka nikiwa darasa la 7, nilikuja kuchukuliwa kule skuli nikiwa nimefeli mock. Basi nikasomewa we kutoka hatujavuka feri mpaka tukafika nyumbani, mimi nasomewa tu. Wewe utakuja shika mti gani wewe? Wewe kazi yako kuimba tu. Kuimba nilikuwa niko kwenye kwaya, mfanyia nini? Basi yale maneno yaliniathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kasema na mimi nitahakikisha nimeperform a miracle. Na naam, within 3-4 months kuja kufanya CPE, results zilipotoka, English niko na A, general paper niko na A, na mathematics niko na A. Alhamdulillah, kwa sababu nilijicommit nikahakikisha kwamba lazima nifaulu katika huu mtihani ambao nasomewa kwamba mimi siwezi. Nilipokuwa form 4, nilikuwa watu walipokwenda likizo ni alihakikisha kwamba mimi nimebaki pale pale. Nilikuwa nikilala msikitini kuhakikisha kwamba lengo langu la kupata division 1 ili nipate kwenda A level limetimia. Kwa hiyo nilikuwa nikitembea kuanzia kwa hapa mpaka takriban Majengo, nikilala msikitini, asubuhi narauka, shapewa chai pale na marehemu Chief Sheikh Adnan, narudi zangu. Niko peke yangu skuli, fungua mlango wangu wa class, nasoma, saa 6 naenda kutawadha na swali, narudi nasoma, kifika alasiri na swali, napiga mguu mpaka Makongeni Thika, kwa sababu nilikuwa nataka kupasi. Basi hutoamini, zile results zilipokuwa zikisomwa, yule mwalimu hakuamini. Huyu Abduswamad ako na division 1. Sasa ndio, kwa sababu nini? Nimejicommit kufanya lile jambo. Na nyinyi vile vile mnafaa kujicommit. Kila mtu ambaye ana lengo fulani, mimi nataka kuwa pilot, commit yourself. Nataka kuwa doctor, commit yourself. Nataka kuwa engineer, commit yourself. Na role model pia naye atakuwa anazidi kuchangia katika kukupa motisha ili wewe upate kutimiza lile lengo lako la kuwa doctor, la kuwa engineer, la kuwa pilot. Jambo lingine ambalo role models wanafaa kuwa nalo ni heshima, respect. Tuna deal na watu wengi. Tuna deal na drug abusers, tuna deal na people who are indisciplined, tuna deal na people who are wana tabia ambazo hazipendezi. Sasa wewe kama role model hufai kumlabel yule mtu. Kaambia, wewe bwana, wewe drug abuser, wewe mambo yako kwisha.
Wewe skuli yenyewe uperform vizuri, kuisha mambo yako. Wewe bwana, you are so indisciplined. Wewe huamki kuswali asubuhi, mambo yako kuisha. No, hapo huto succeed. Lazima umpe heshima yake kwa kumencourage. Encourage him. Bwana wewe, zungumza naye vizuri. Na watoto wa umri wa adolescence wanapenda sana kuzungumziwa, lakini kwa kiheshima, sio kwa kuwa commanded. Ukimcommand atakuwa rebel, lakini unakaa naye chini kama friend wako, kama rafiki yako, bwana hivi si vizuri, tufanye hivi, twende pamoja msikitini, tufanye hivi, bla bla bla. Na ukifanya hivyo, believe me, yule mtoto atakuheshimu, atajiheshimu, na malengo yake pia atafanya nini? Yatatimia. Kitu kingine ambacho role models wanafaa kuwa nacho ni kuwa optimistic, sio pessimistic, kuwa na matumaini. Watu ambao ni role models, they always look at the brighter side of life. Challenges ziko, setbacks ziko, difficulties ziko, hardships ziko, obstacles ziko, lakini you take those obstacles na unaziconvert into matumaini, na hiyo it is very possible. Always look at the bright side of life. Ukiona kitu kizuri una kinote down. Jambo la kwanza hilo. Ukiona kitu kizuri una kinote down. Kwa mfano, leo Ijumaa, alhamdulillah nimeweza kusoma Suratul Kahf, note down. Nimeenda kuswali kwa wakati, note down. Nimekwenda harusini nikakutana na watu wakubwa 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 waheshimiwa, note it down. Ile yenyewe pia inakupa optimism kwamba oh, so I can manage, I can succeed, I can fulfill my dreams. Ni kwa sababu nini? Umekuwa optimistic. Kwa hivyo hata nyinyi ambayo mnafuata wale role models, ukimwona a role model ambaye yuko optimistic, wewe pia unapata ile encouragement. Unapata encouragement na unapata ile motisha kufanya lile jambo ambalo ulikuwa unataka kusucceed. Kitu kingine ambacho role models wanafaa kuwa nacho ni communication. Lazima waweze kudeliver clearly, articulately. Message yako lazima ifike pale ambapo inafaa kufika. Na role model lazima kwanza awe a good listener. Sikiza kwanza kitu gani ambacho huyu anataka, then wewe mwenyewe utaweza sasa kumuongoza kulingana na zile communication skills, kwa sababu for any communication to take place effectively lazima kuwe kuna speaker na listener. Sasa ikiwa sote tunazungumza kama kabila fulani, itakuwa hakuna maelewano, kutakuwa hakuna communication pale. Lazima kuwe kuna anayezungumza na anayefanya nini, anayesikiliza. Kwa hivyo nyinyi pia mnafaa kuplay role yenu ya kusikiliza yule role model, kile kitu ambacho atakuwa anawaeleza. Mkisikilize kwa makini, mwende mkakifanyie kazi chochote ambacho atakuwa amewaambia mfanye, ili na nyinyi muonekane kwamba kweli mlisikiliza na mkaenda mkatekeleza yale mambo ambayo mnafaa kuyafanya. Jambo lingine la role model ni kwamba role models are unique. They are not the same. You cannot find one person who is almost like another one. Hata identical twins pia wana tofauti. Kwa hivyo lazima awe unique in his own way, especially katika kufocus. Akifocus kwamba mimi nataka kusucceed katika jambo hili fulani, basi afuate mwongozo ambao uko sawasawa ili watu wapate kumuigiza. Na nyinyi ambao mnamsikiliza na mnamfuata, hakikisheni ya kwamba pia mnafanya observation zenu kuhakikisha kwamba tabia yake na mwongozo wake uko sawasawa. La mwisho kwa role model ni kwamba role models wanafaa kuwa ni people with integrity, watu ambao ni waaminifu, watu ambao wana tabia ya kueleweka, ya kuaminika, watu ambao hawana matashwishi, watu ambao si wanafiki, watu ambao wako straightforward, lakini anakwambia in a very good way. Sasa nataka kukomea hapo, na ukiangalia hizi point karibu 10 ambazo nimezitaja hapa, zote zinamlenga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako watu ambao wamemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamekuwa na hizi vitu, unaona hizi points ambazo nimezitaja. Kwa hivyo ni muhimu tuwe karibu na wao, tujinasibishe na wao, tuwe karibu na wao ili tupate faida katika katika ule mwongozo ambao watakuwa wanatupatia. Nafikiri nikikomea hapo, ikiwa imefika saa 2 kasoro dakika 5, itakuwa nimefanya vizuri. Sasa nimekuja na makabrasha hapa, si mtihani. Nasikia last week mlifanya mtihani kidogo, mwingine mkapita mkatoka hapo na michuzi vizuri, lakini hamkunigawanyia na mimi, mlinihepa eh? Haya. Mimi kama nilivyotangulia kusema ni center manager wa Islamic University of Kenya. Hii zamani ilikuwa ikiitwa Andalusa College, ambayo ilikuwa inafundisha Arabic na sheria, Islamic Studies. Hivi sasa tumeongeza course moja ya business management, na madhumuni yetu ni kuongeza courses zingine ambazo zitawafaidi nyinyi, wale ambao wako form 4, wale ambao wako primary watakuwa kwenda secondary school baadaye, kisha baadaye waje university. Tutaongeza courses ambazo zitawasaidia nyinyi badala ya nyinyi kusafiri mpaka Nairobi, mpaka Eldoret, mpaka wapi kwenda kutafuta ilmu. Tunawaletea ilmu at your doorsteps, tunawaletea ilmu hapa hapa. Sasa courses ambazo hizi tuko nazo ni business management na Arabic language na Islamic studies. Na katika hizi courses, especially hizi tatu ambazo nimezitaja, minimum entry requirement ni D. Ni D kwa sababu tunatoa certificate kwa D, D plus na kuendelea tuna mpaka C tunatoa diploma, na ukiwa na C plus unakuja kufanya degree. Kwa hivyo hii ilikuwa ni Andalus, kisha baadaye ikaitwa RAF, wakati ile organization ambayo iko kule Qatar ilipokuwa ikifinance hii institution. Lakini baadaye in 2017 2018, na baada ya RAF kuwa disbanded, hii university ikabadilishwa jina ikaitwa Islamic University of Kenya. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha nyote, kama si wewe, ndugu yako, ni relative wako, ni rafiki yako, ni jirani yako, aje afanye course pale ili na sisi pia tuonekane tunatoa elimu. Jambo la kusikitisha ni kwamba katika hii university, Islamic University of Kenya, asilimia 85 ni wanafunzi ambao si Waislamu. Cha kusikitisha sana, na ndio maana tunalalamika siku zote, we are marginalized. Tunakuwa marginalized kwa sababu ya kutaka sisi wenyewe. Opportunity tuko nayo, fursa hii tuko nayo, tuitumieni. Na sikuja na Islamic University of Kenya peke yake, nimekuja na university nyingine pia ya Kiislamu ambayo inaitwa Umma University. Hutaki kuja kwetu, nenda Umma University. Mimi pia as center manager ni radhi, as long as wewe umepata elimu katika hivi vyuo vyetu vya Kiislamu. Kwa hivyo nitamuuliza Babu Ali kama ni distribute mimi mwenyewe ama nikupe wewe mwenyewe utadistribute. Naam, wewe unataka vipi?
Sawa sawa, tutawapa tu.
Utawapa. Haya basi, naziacha hapa, Babu Ali atawapatia, lakini nikiwaomba sana mvifanyie kazi, na ningependa kuona wanafunzi wamekuja pale kwa wingi, wamejisajili kwa wingi, tuwapatie elimu. Tuona raha sisi tukiona watu wetu wakiwa wanakuja kufundisha. Walimu wa Islamic Religious Education ni kidogo sana. Mimi mwenyewe nimefundishwa Islamic Religious Education na mwalimu ambaye alikuwa si Muislamu Kenyatta University. Nikimchallenge, tukimchallenge, lakini sasa tufanye nini? Tutaka hizo marks, tutaka grades, tupate degree. Lakini kwa hakika ni watu ambao utafundisha vipi kitu ambacho wewe mwenyewe hukiamini? Jambo la kwanza. Kwa hivyo niwaomba na wataradhia kwa hisani zenu, naomba mujiunge na hivi vyuo viwili. Moja ni Umma University ambayo center yake iko pale Jubilee, ama kama unataka kwenda main campus iko Kajiado, na hii yetu ya Islamic University of Kenya ambayo iko pale Musisi Muhammad na headquarters yake iko pale Kisaju. Nashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni na Mungu awabariki inshallah. Shukran.
Alhamdulillah, tumefaidika pakubwa sana kwa speech ya shekhe wetu hapa, Sheikh Abduswamad Abu Nur ametaja mambo mengi ambapo yana manufaa na sisi vijana, na vile vile ambapo kuna manufaa makubwa kwa wale ambao ni marika zangu hapa tulikuwa tukimsikiza. Kwa hivyo vijana, this is a golden opportunity imekuja ni mlango wetu leo hapa. The only thing ni yale yote aliyozungumza ambayo commitment na mengine yote yale lazima tuwe nayo sisi ili tuweze kufaulu katika maisha yetu. Hino ni rehma kubwa leo kujiwa na mgeni kama yeye kuweza kuja kuleta mzinduko kama huno. Kitu cha pili, naona amenipa credit kubwa sana mimi. Sipendi kwa lile alilolizungumza ati kwa mimi nitakuwa namvunda yeye, lakini natukua quote ya Stephen Covey asema, "A good leader is the one who doesn't mind who gets the credit." Kwa nini nazungumzia hili? Babu Ali kila siku huwa nazungumzia mimi, this is an orchestra ambayo hino orchestra sichezi peke yangu mimi. Nikiangalia hapa naona nimezungukwa na watu ambao bila wao mimi pia kufika kama hapa pia singefika. Nikianza na kamati yetu sisi hapa, tuna Omi, tuna Ustadhi Abubakar, na tuna Ustadhi Badi hapa, tuna Jamal, na vile vile bila ya watu fulani hatungeweza kufika hapa leo. Sisi tuko hapa na Sheikh Zuberi hapa, nikimzungumza yeye I was not aware kwa tendeka nini, amefanya mpaka kuijua sisi twafanya nini hapa, akatupa awadi tulipokuwa Sirani sisi. Yeye ni mmoja behind our motivation. Juzi nimekaa kwenye katika mazishi nakuta kijana mmoja, leo nitawajulisha naye, Lahmadi bin Lahmadi amesongea. Sheikh, hebu simama kuone Sheikh, tafadhali. Amesongea na mimi tumekaa, asema Babu Ali, wallahi you are doing great work, wewe na wale walio associate na wewe katika hizi class. Mimi nikamwambia kwa nini wewe na wewe pia husongei na wewe ukaja hapa, yale ulionayo wewe ukatupatia pia. Anaambia Babu Ali, weka siku yangu na mimi niko na wewe inshallah taala, ndio tuko naye hapa, na next week yeye ndio atakuwa klasi, atakuwa na sisi hapa. Takbir! Sasa utaona wazi kama hapa si mchezo wa mtu mmoja, pana maratibu pale. I cannot do without them. Kuna wale ambao wanakuja katika klasi hizi wanatoka mbali, kina Shuruti hapa, they are all joining us to make this class happen. Kwa hivyo it's not a job. Babu Ali hayuko peke yake katika hili jambo. Takbir! Kwa hivyo tuendelee sisi, tushikane pamoja inshallah katika jambo hili, jambo ambalo leo kila mmoja alimizia mate jambo zuri kama hili, kwa sababu ya sisi kuungana mtaa wetu, wakatoka wa hapa wakatoka na wa mbali kuja kutujoini sisi katika jambo kama hili. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, namshukuru mgeni wetu leo amekuja hapa na akatupa aliyokuwa nayo, na nyote tafadhalini, na waomba tusiwate katika jambo la kheri kama hili. Haya, Omi anaambia kuna mtu wa mbali aitwa Brother Tif amesema jambo hili la sisi kukutana hapa hapawi Babu Ali, asema mimi toeni halua hii tuwafurahishe hawa vijana. Kwa hivyo kila mmoja hili jambo limeingia ndani ya moyo wake na likamridhisha na likamfurahisha, lakini mchezo si wa Babu Ali peke yake. Mimi nawashukuru vijana ambapo without you hawa hawawezi kuja pia hapa.
Hivyo keep the spirit, kila siku utaongeza jambo moja katika daftari lako, katika vocabulary yako. Leo amezungumza mambo mazito sana. You want to succeed. Haya mambo yote nimeandika mimi: commitment, communication, confidence, hard working. Yote haya uwe nayo wewe, ndio wewe utafaulu katika maisha yako. Kwa hivyo mimi natoa shukrani zenu. Insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie tuwe kitu kimoja, tuungane katika kuwatoa kwenye majanga ya hatari ya madragi ya watoto wetu, tuwape nuru vijana wetu insha Allah. Mungu atawajazi kheri, Mungu atawapa kila mafundo ndani ya maisha yenu, Mungu atayafungua, na kila la mbali Mungu atawaletea karibu, na kila mafanikio Mungu atatupa insha Allah ya dunia na akhira. Jazakumullah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.